Leo. Kwa lugha fupi, Ijumaa hii tunayosali leo ili ije ni mwaka mzima ndiyo tutaipata tena. Sasa ulichojifunza package yako ya Ramadhani mpaka utafika kule, mpaka utafika nayo kule Ramadhani hii, umejifunza nini? Natamani kama muda ungetosha hapa ningepatendea haki. Hapa panahitaji watu tujue hii Ramadhani imeingia, nini hasa huwa kuna kitu cha kujifunza humu ndani. Yako orodha ya mambo mengi hunaka ya jamaa, ibarun wa durusun wa nuqutatin wa bayinatin wa hugagin wa sultan. Kuna mambo humo, kuna masomo, kuna ya kuzingatia, kuna ambayo ni ya kushukuru, kuna mambo ambayo kumbe ndio, yani kuna vitu vingi tumejifunza ndani ya Ramadhani. Lakini kwa mukhtasaran, kwa ufupi sana, Ramadhani hii ambayo leo ni tarehe 25 imetufundisha yafuatayo. Kwanza, imetufundisha kwamba nastatia an nasuma walau sunna. Miongoni mwa yale tulijifunza na Ramadhani ni kwamba mimi na wewe kumbe tunaweza kutekeleza mambo ya Mungu. Yaani kumbe uwezekano upo kabisa, ni makusudi tu, ni makusudi tu ndiyo yanatufanya twende kwa shaitan, twende kwa adu wallahi iblis, twende kwa laini shaitani laini marid bul mardail. Yaani hilo ndo la kwanza tunalojifunza ndani ya Ramadhani hii, kwamba kumbe mimi na wewe tunaweza kabisa kuishi namna ambavyo Mwenyezi Mungu anataka tuishi. Tunaweza kumbe kufunga hata sunna. Hata sunna kumbe inawezekana. Kama tangu tarehe mosi Ramadhani, leo siku ya 25, mtu umeweza kufunga siku 25, utashindwa kufunga kwa wiki siku mbili? Jumatatu Alhamis, Jumatatu Alhamis, leo siku ya 25 umeweza kufunga. Kumbe tunaweza kufunga sio tu Ramadhani yenyewe, hata sunna tunaweza, kwa sababu tulichokifunga ni kikubwa zaidi kuliko vile ambavyo tunaambiwa na Mtume tufunge Jumatatu, tufunge Alhamisi, tufunge masiku meupe. Kumbe possible, inawezekana kabisa. Hichi ndio ambacho unatakiwa mjue, kumbe mimi nina uwezo wa kufunga hata vitu vingine zaidi, kumbe hata sunna na wewe. Yaani hilo unatakiwa uondoke nalo kwenye Ramadhani hii, kumbe umeifunga, inakuwaje ushindwe kufunga sunna? Kwa hiyo hili kwanza tumejua tunaweza. Kumbe sisi tunaweza kufanya mambo. Kama tumeliweza hili kwa ukubwa huo, basi hatuwezi kushindwa yale madogo madogo. Jambo la pili, naenda haraka haraka. Tumejua kumbe tunaweza sisi, tunaweza maa bil maa, mia kwa mia, tunaweza kumbe kusoma Qur'ani. Inawezekana kabisa. Mbona imewezekana ndani ya Ramadhani hii watu tumemaliza msahafu mara moja, mara mbili, mara tatu, mara tano, kuna watu wamesoma mpaka mara 10. Kila baada ya siku mbili anamaliza. Kila baada ya siku mbili anamaliza. Kila siku baada ya kumbe tunaweza. Tunaweza kabisa. Kwa hiyo ni ajabu, ni aibu. Wanyamwezi wanasema nikaponda nsoni ndayabuhala ifanda madako. Yaani ni aibu kwa Muislamu mwaka mzima husomi Qur'ani kwa kusema kwamba uko bize, kazi zimenitinga, unajua maisha, unajua sasa hivi, unajua kweli. Mbona ndani ya Ramadhani wewe ni wewe na dunia ndio hiyo hiyo na kila kitu ni kile kile. Umesoma msahafu mwezi mzima umemaliza, umesoma mara mbili, umesoma mara tatu, haya hujasoma angalau umesikiliza, angalau umekaa kwenye darasa za Qur'ani misikitini, angalau kumbe unaweza. Hichi ndio ambacho tumejifunza mabwana. Mtu akiacha akaacha kwa makusudi, asisingizie maisha magumu, asisingizie sio mazingira yamefanyaje, asisingizie dunia, asisingizie, asisingizie, asisingizie. Tuache kudeka, tuache kudeka. Tunadeka sana ndani ya mwaka mzima.
Ikija Ramadhani inaonekana kwamba sisi ni watu complete kabisa, ni watu kamili kabisa, ni watu full kabisa, ni mtu hasa. Lakini baada ya Ramadhani unajifanya mambo mapungufu ni mengi sana, kudeka kwingi sana, kutegea tegea kwingi sana, mambo ya kujitiatia kama vile uvivu na nini vinakuwa ni vingi sana, kitu ambacho kumbe sio kweli. Kumbe sisi ni watu mashupavu, ni watu tunaojitambua, ni watu ambao tunajua tunachokifanya. Yote yanawezekana. Ramadhani ndiyo imekuja kufichua mambo haya. Lakini qumna bitarawihi wa tahajjud wa ghayruha min an-nawafil. Lakini kinachoonekana kumbe tunaweza kuswali swala za usiku. Watu wameswali swala za usiku, tarawehe wameswali rakaa 8, wengine wameswali rakaa 20, alimuradi wengine wameamka usiku wameswali, inawezekana. Hichi tumejifunza na Ramadhani. Kabla ya Ramadhani ilikuwa tukielewi hivi kinawezekana ama kiwezekani, hivi unaweza kuacha usingizi, hivi unaweza, hivi unaweza na vile. Ramadhani imetufundisha tunaweza. Ramadhani imetufundisha tunaweza. Mabwana, siku 4 kutoka leo ama siku 5 Ramadhani itakuwa haipo. Ramadhani itakuwa haipo, lakini tayari tumeshajifunza, tumeshayajua haya, kumbe tunayaweza. Waislamu tumejifunza mambo mengi ndani ya Ramadhani, lakini miongoni mwa tuliojifunza, tumejifunza kwamba huwezi kupata kitu chochote bila kufanya kitu fulani. La, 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 la wa alf la. Ramadhani imetufundisha huwezi ukapata kitu chochote bila kufanya chochote. Tumeambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba uchamungu ndiyo target ya Ramadhani, na uchamungu kullu shay, uchamungu ndiyo kila kitu kwenye maisha ya Muislamu na mwanadamu mwenye kujitambua. Lakini uchamungu umewekwa pale, hauwezi ukaufikia uchamungu ila ufanye mambo, ufanye, ufunge Ramadhani siku 30. Watu wote humu tumekubali ili tuufikie uchamungu lazima tufunge. Tumefunga. Maana yake inaonekana kwamba Mungu ameweka kanuni, huwezi ukapata jambo zuri bila kufanya kitu fulani. Kwa hivyo mtu yote anayetaka mambo yake yoyote, awe anataka elimu, awe anataka kazi nzuri, awe anataka maisha mazuri, awe anataka faida kubwa, awe tayari kufanya kitu kwa ajili ya kufikia lengo lake, kwa ajili ya kufikia lengo lako lolote. Hata kama unataka ndoa, unataka mtoto, unataka sijui wapi, chochote unachokitaka, tunafundisha kwamba lazima hapa katikati, kabla ukifikia, unatakiwa ufanye kitu fulani. Mungu ametuwekea ucha Mungu mwisho wa Ramadhani, mwisho wa kufunga. Kwa hiyo kazi tulionayo hapa ni kufunga. Maana lazima tufanye jambo kuupata ucha Mungu, hauji kwa kutamani. Laisa al-imani bitamanni. Uislamu, imani, ucha Mungu sio kwa kutamani. Alikuja siku moja sahaba mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ya sayyid ash-shahada, ud'u Allah an yarzuqani imanaka imana Abu Bakar. Mtume, nakuomba mimi uniombee kwa Mungu anipe imani kubwa kama imani ya Abu Bakari. Mimi Abu Bakari namuona na imani kubwa sana, mimi siwezi kuifikia. Nakuomba ya sayyidi shahada, nakuomba we Mtume uniombee Mungu anipe imani kama imani ya Abu Bakar. Mtume akamwangalia akamwambia, lan tastati'a, huwezi. Akasema, wallahi ya sayyida shahada, naomba Mtume uniombee ya Rasulullah. Mtume akamwambia, lan tastati'a, yani walau fi mustakbal, wewe huwezi kupata imani kama imani ya Abu Bakar. Yule bwana akang'ang'ania. Mtume, mtu mwenye huruma, basi labda ngoja nimwombee asije kaona mimi namfanyia khiana, namfanyia kauzibe, namfanyia mtimanyongo sijui na nini. Akainua, farafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yadaihi barqiyatan najilatan ila qaimi as-samai bila amad. Mtume akainua mikono yake. Nyinyi mnajua dua ya Mtume hairudi, akiomba Mtume lazima itokee. Anaomba Mtume dua yule bwana apate imani kama imani ya Abu Bakari. Mara imani ya yule inaingizwa, inaletwa sasa. Yule bwana saqata mayit, akaporomoka amekufa. Imani ni kubwa nzito.
Yeye sio viwango vyake, hajafanya mambo ya kupata imani hiyo, akaporomoka, amekufa. Laisa al-imani bitamanni ya jamaa, ikhwat al-iman wal aqida, akh al-habib al-labib al-mahbub. Imani sio kwa kutamani, imani ni kwa kufanya mambo. Mungu ametufundisha na Ramadhani, ucha Mungu le pale, fungeni. Tunafunga, tunafanya jambo kuupata ucha Mungu. Hivyo hivyo unataka maisha, fanya kazi. Hivyo hivyo unataka si mafanikio, fanya jambo. Unataka si kufaulu kitu gani, fanya kitu. Unataka kufika wapi, lazima tuwe na tabia ya kufanya mambo kabla ya kufika kwenye. Usiwe tu umekaa unabeti tu mtu unataka utajiri ukufuata chumbani. Hapana, lazima ufanye vitu kwa principle, kwa kanuni ili ufike pale. Lakini Ramadhani imetufundisha kufanya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya kujionesha. Ramadhani ndiyo ibada ambayo inatufundisha mambo yote tuyafanye kwa ajili ya Mungu. Tusifanye vitu kwa mihemko, kwa jazba, kwa kutafuta umaarufu, kwa kujipendekeza, kwa kujionesha. Hapana. Ramadhani mtu wote humu ndani humu tumefunga, lakini hakuna mtu ambaye ana ushahidi wa 100 kwa 100 kwamba mwenzie amefunga. Yeye mwenyewe ndio anajijua kwamba mimi nimefunga. Ama wote tunasema wafungaji, wafungaji, inawezekana watu hapo wamesha ubamanda, wameshapiga vyapati, vyuku, vya mbusa, vyoda, ghasia, lakini anakuja hapa anasema ah, Sheikh basi tu tumefunga. Ana mchabo tu hapo. Lakini ndio Ramadhani inatufundisha kwamba tuwe tayari kufanya mambo kwa ajili ya Mungu tu, tusifanye kwa ajili ya mtu yoyote. Hii tunajifunza ndani ya Ramadhani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema saumu li wa ana ajzi bi, saumu ni ya kwangu tu na mimi ndo nitakayelipa. Mabwana tu tunafanya mambo, tuache mambo ya kufanya kwa kujionesha, mambo ya kutafuta umaarufu, ya kutafuta sifa, mambo ya kujipendekeza. Hapana, tufanye mambo kama Mungu anavyotaka bila hata mtu yote kujua. Ramadhani inatufundisha hivi. Ya jamaa, Ramadhani inatufundisha kitu kingine. Ramadhan jamaa lana almutafarriqa wa farraqa lana almutajammi'a wa ahdara lana alghaib wa ghaba anna alhadir. Ya marhaba, ya marhaba, Allah ma akrama. Waislamu, kitu kingine ambacho Ramadhani inatufundisha ni mambo manne ambayo imetufanyia. Ramadan sanaa laka arba'atu ashiya am arba'atu umurin kabiran adhima. Ramadhani imetufanyia mambo manne makubwa sana, imetusaidia mambo mazito makubwa manne. Jamaa lana almutafarriqa, Ramadhani imetukusanyia vilivyokuwa vimesambaa. Ramadhani mabwana, narudia tena, imetukusanyia mimi na wewe vile vilivyokuwa vimesambaratika, vimeachana mbali mbali. Ramadhani imevikusanya, imevileta kwako. Wafarraqa laka almutajamma, na ikavisambaza vilivyokuwa vimekusanyika dhidi yako. Lakini Ramadhani imetuletea vilivyokuwa mbali, na waghaba anna alhadir, na ikavipeleka mbali vilivyokuwa karibu yetu. Sasa haya tukutane hutuba ya pili kwa sababu ya muda, ili tuone Ramadhani imetufunza nini, imetufanyia nini, nini imekikusanya kwetu, nini imekifarakisha kwetu, nini imekileta karibu, ni kipi kimepelekwa mbali. Yaqulu tabaraka ismuhu almajid wa rabbul ardi was samaa innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un, astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lamu anna ataibu min dhanbi kaman la dhanba lahu, tubu ila Allah. Lillah. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah, wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina habbahum ittiba'uhum lana junna wa min thumma amma ba'd. Waheshimiwa waumini, Ramadan sanaa laka arba'at umurin kabir adhim. Ramadhani mabwana hii ambayo inaondoka na wengi wetu tunaoijua tunahuzunika, tuna majonzi Kwetu ni musiba mzito wa kuondoka ndugu yetu Ramadhan kwa sababu ya yaliyomo ndani ya Ramadhani. Ramadhani imetufanyia mambo manne. Imetukusanyia vilivyokuwa vimesambaa. Jamaa lana almutafarriqa. Kabla Ramadhani ya tura ya marhaba akhwanna, kabla ya Ramadhani ndugu zangu, masikio haya tulionayo yalikuwa yanasikia mambo ya maudhi, yanasikia matusi, yanasikia mambo machafu, yanasikiliza vitu vya hovyo, mamiziki na ghasia zingine, vitu ambavyo Mungu havipendi, hajatuambia, haviridhii. Macho kabla ya Ramadhani yalikuwa yanatazama vitu vya haramu. Macho yalivutiwa na vitu vya hovyo, lakini mikono ilikuwa inashika haramu, ilikuwa inakula riba, inafanya wizi, inafanya laghai na utapeli mwingine wa kila namna. Kadhalika miguu ilizoea kwenda kwenye maeneo ya hovyo, almuharramat, mambo ambayo Mungu, maeneo ambayo Mungu hapendi. Almurad, kabla ya Ramadhan kila kiungo kilikuwa na mambo yake ya hovyo huko. Walamma ahalla Allahu lana Ramadhan, Mungu alipotuandamishia mwezi mtukufu wa Ramadhan, ghafla mimi na wewe tukawa masikio, macho, mikono, miguu yote imerudi pamoja na kuyatekeleza ma amara Allahu bihi, kwa yale yote ambayo Mungu anatuwezesha kuyafanya tumeyafanya. Wenye kusikiliza Qur'ani, watu wamesikiliza sana Qur'ani. Wenye kusoma wamesoma, wenye kubeba misahafu wamebeba misahafu, wenye kulala misikitini wamelala misikitini, wenye kuswali swala za jamaa, wenye kila almuradi, watu wote tulirudi faqumna qudama rabbil alamin, wote tukawa chini ya maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo vile vyote vilivyosambaa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tuletea Ramadhan, sisi tumekusanyika pamoja. Hata mimi na wewe tulikuwa wakati mwingine tuko mbalimbali, lakini ndani ya Ramadhan tumejikuta kwamba ala, kumbe huyu ni ndugu yangu, kumbe huyu ni hivi, kumbe yule ni hivi. Tumesaidiana, tumekuwa tunahurumiana. Hadha ma faala lana Ramadhan ya jamaa. Mabwana, tutoe shukurani kwa Mwenyezi Mungu kutuletea Ramadhan. Ramadhani imetutengenezea ndugu. Watu walikuwa hawasemeshani, watu wamerudi pamoja, watu wamekuja pamoja, watu wamefuta yale ya nyuma yote, wameganga yajayo. Hadha ma sanaa laka Ramadhan, hadha kabir ya hadha. Hili jambo kubwa sana ambalo karibuni unaweza ukalipoteza. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuendelee hivi tulivyokuwa. Ramadhani imesambaza vilivyokuwa vimekusanyika. Ndugu zangu, wengi mtakuwa mashahidi, mtakubaliana na mimi. Ndani ya Ramadhani kuna maovu mengi sana yamepungua ama yameondoka kabisa. Kabla ya Ramadhani, ndugu yangu, kuna watu walikuwa wanataka wakuroge, lakini mtu alipoona Ramadhani imeingia ameacha kukuroga. Kuna mtu alikuwa na mpango akuchukulie mkeo, amzini mkeo, lakini baada ya kuona Ramadhani imeingia bwana, bwana ya mambo bwana, kuchukua wake za watu bwana, ameacha. Alikuwa mtu achukue mumeo, dada yangu, mama yangu, lakini mtu amesema hata futari au fedha ya huyo mwanaume wako ameikataa, anasema siwezi kula haramu, mimi nimefunga, mimi nina saumu, mimi nitajitegemea mwenyewe. Hayo ni mabaya yaliyokuwa yamekuinamia kabla ya Ramadhani yatokee. Watu walikuwa wamepanga njama za wewe wakuzulie uongo, wakutapeli, wakufukuzishe kazi, wakuchafue, lakini kwa sababu bwana Ramadhani bwana, mimi nimefunga bwana, siwezi kufanya mambo haya. Farraqa minka almutajammaa, Ramadhani imeondoa mambo mabaya yaliyokuwa yakukute ndugu yangu. Ulikuwa ufanyiwe vituko vya ajabu. Nyie wote mnajua vilinge vya wachawi, vilinge vya waganga, vilinge vya matapeli, vyote vilifungwa. Machafu machafu mengi yameshafungwa. Hadha sanaa laka Ramadhan.
Haya ndiyo mambo ambayo Ramadhani imekufanyia. Fakun shakiran, jitahidi uendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya ibada. Ar-Ramadhan ya tura ya marhaba akhwana. Ndugu zangu, watu wangapi wana ushuhuda humu jinsi ambavyo wake zao wamebadilika, watoto wao wamebadilika, wazazi wao wamebadilika, waume wao wamebadilika, majirani zao wamebadilika, mabosi wao wamebadilika, watu wa kawaida na kila mtu. Hadha sanaa laka Ramadhan, hadha ma sanaa laka Ramadhan. Ramadhani imekukusanyia vitu vilivyokuwa vimesambaa na imesambaza vilivyokuwa havipo. Law ya'lamu ibadu ma Ramadhan, law ya'lamu ibadu ma fi Ramadhan latamanna an yakuna ad-dahr, an yakuna sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam wa sallim ala man hadha kalamu. Mtume anasema lau wangejua Waislamu ama wangejua watu yaliyomo ndani ya Ramadhani min alkhairat, mambo mazuri, mambo ya kheri, wallahi wenye akili, wenye macho, wenye uelewa wengetamani Ramadhani iwe mwaka mzima. Sasa hebu fikiria shekhe, kama mkeo amepona kuchukuliwa na adui yako kwenda kuziniwa kwa sababu ya Ramadhani ya siku 30. Kwa nini usitamani Ramadhani ikawa mwaka mzima ukawa umemponesha mkeo, au ikawa maisha yote? Kama mmeo ametulizana, anarudi mapema saa 2, saa 12 amerudi nyumbani kuja kufutari, anaenda msikitini, anarudi nyumbani kwa mwezi mzima wa siku 30. Kabla ya hapo anarudi alfajiri, anarudi saa 8, anakuja ameshachoka, anakuja ananuka maperfume ambayo hayajui, anakuja amelewa, anakuja anatukana, amekuja ameshashiba. Wewe umeandaa chakula. Hayo yamefanyika ndani ya Ramadhani. Anarudi saa 12, anakata kachumbari, ndio amekuwa mkata kachumbari wa nyumbani, anakata na pilipili, yani anasaidia saidia shughuli za nyumbani ndani ya Ramadhani. Kwa nini usitamani Ramadhani ikawa mwaka mzima? Kwa nini usitamani Ramadhani ikawa maisha yako yote? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema lau ya'lamu ibadu ma fi Ramadhan, lau watu wangetafakari vizuri yaliyomo ndani, acha yale ya kwenda peponi, kusamehewa dhambi, kufutiwa si makosa, kukubaliwa tauba, kurehemewa, kuachwa huru na Mungu. Ukiacha hayo, haya ya maisha ya mimi na wewe, wallahi ukiwafuata wakina mama wanaopika vitumbua na wanaopika kalimati, wanaopika kaababu, kaukau na mambo ya kinaswambuswa haya na vitu vingine vingine mjini huko, leo tarehe 25 wanaanza kulia. Wale wauza mabando ama wauza mitumba yale, wale wanauza mafurusha ya mitumba ya zakanzu, leo tarehe 25 Sheikh Musiba unaingia. Sikwambie ombaomba wakikaa pale kwenye mageti, wanachokipata ndani ya Ramadhani na wakisikia leo ni tarehe 25, wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni musiba mkubwa. Sikwambii mayatima, sikwambii wajane, sikwambii wagonjwa, sikwambii watu wenye ulemavu na watu gani, wote hao Ramadhani wanatamani iendelee. Watu wa kheri, watu ambao wanajua mambo ya thawabu zilizomo ndani ya Ramadhani, watu wanajua mambo mazuri, watu ambao wameshindwa kuibiwa kwa sababu Ramadhani watu wataibaje? Mtu nyumba yake imekaa bila bugdha, mtu alikuwa anarogwa halali usiku, nyumba inapigwa di di, vitu vinadondoka mara nyau nyau. Mambo yote ya Ramadhani yalikuwa hakuna. Mtu amesema umevunja mavyungu katikati ya kiwanja chako, kwenye mlango wako, halikuwa hayapo mambo hayo. Yote hayo leo tarehe 25 kwa baadhi, siku 5 ijayo yatakuja kwa fujo ya ajabu. Hadha ma sanaa laka Ramadhani ya tura wa ya marhaba akhwana. Ramadhani imefanya mambo chungu mzima, imetufundisha mambo mengi. Watu maisha yamebadilika, mambo yamekuwa mazuri. Hata angalau wanasema Ramadhani za kisasa bwana zimesio kama za kisasa, lakini bado alama ya Ramadhani ipo. Hata kama imechakachuliwa sana Ramadhani na watu wahuni, lakini bado kwenye mioyo ya qulubul arifin, kwenye mioyo ya watu wanaomjua Mungu yupo, kuna mabadiliko na hali ya mtaani imebadilika. Ramadhani ahdhar laka alghaib ya tura wa marhaba akhwana. Ndugu yangu, Ramadhani imekuletea kilichokuwa mbali. Unajua, katika maisha ya mwaka mzima watu wote huwa wanahisi kwamba kifo, akhera viko mbali sana.
Lakini ikiingia Ramadhani, ahdara laka alghaib, inakuletea karibu kwa bana, mimi ngoja nifunge Ramadhani hii, sijui kama Ramadhani ijayo nitakuwepo, nitakuwa hai, itanikuta. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mtu anaanza kukifikiria kifo, anaanza kuifikiria akhera, kwa sababu anahisi Ramadhani hii ikiondoka sijui ijayo itakuwa. Kwa hiyo anajua kwamba kuna kifo, ana ayama maaduda. Ramadhani ni siku yenye kuhesabika, na yeye anajiona masiku yake ya uhai yanahesabika, labda huenda mwakani mimi siwepo. Kwa hiyo Ramadhani inakukumbusha kifo chako, inakukumbusha ufupi wa uhai wako, inakukumbusha jinsi siku zako zilizofupi. Huu msaada unapata kwenye Ramadhani. Sumu siyama muwadda. Mabwana, watu wote wenye akili wamefunga saumu kwa umakini, kwa sababu ni saumu ya kuaga. Hii ni saumu ya mwisho, hii ni saumu ya mwisho. Haijalishi una umri gani. Ukienda makaburini kule mabwana, kuna kaburi la mtoto aliyezaliwa leo lipo, la mwenye siku 2 lipo, la mwenye mwaka mmoja lipo, la mtoto mwenye miaka 10 lipo. Tena imeandikwa kabisa na vibao, baadhi ya makaburi wameandika kwamba huyu alizaliwa tarehe 2, tarehe 5 asubuhi, akafa tarehe 5 hiyo hiyo. Kimeandikwa na nani, na mwaka umeandikwa pale. Kwa hiyo kila mtu kwa umri wake anajiona mwakani hatoboi. Hiyo ndio Ramadhani. Kwa hiyo mtu anaifunga Ramadhani, anasali, anafanya mambo yake, anatosa kwa kujua kwamba sasa hii ndio akiba yangu ya kwenda nayo kwa Mungu, kwa sababu mwakani sijui. Ahdara lakal ghaib. Ramadhani imekuletea vitu vilivyokuwa huvifikirii kabla ya Ramadhani. Ramadhani watu wanajiachia, wanafanya mambo yote kama wanaishi milele. Lakini Ramadhani ikisema hii Ramadhani inaweza kuwa ya mwisho, ngoja nifunge vizuri. Wa ghaba ankal, na Ramadhani imekuondoshea yaliyokuwa karibu. Unajua watu huwa wanaona vitu vya haramu, wanaiona dunia imewa, yani mtu anapambana anasema kahakikishe kwamba bana, maana watu katika maisha yetu mtu anasema bana, mimi shekhe kwenye kutafuta, mimi kwenye fedha, kwenye hela shekhe, mimi sina tena, sina junaha. Yani mimi shekhe kwenye maisha bana, sina tena kitu cha kujali. Mtu akija mbele yangu mimi nacheza na naondoka naye shekhe. Kwenye mambo ya fedha mimi usilete utani bana. Usiletee utani kwenye mambo ya hela bana. Mimi kwenye hela shekhe, chochote mimi niko tayari kufanya lolote. Mimi niko tayari kufanya. Watu wapo tayari kufanya lolote kwa ajili ya dunia. Lakini Ramadhani ikija inavipeleka vyote hivyo mbali. Yaani mtu dunia unaiona tena hapana. Sijui vitu gani unaona hapana. Kwa sababu kabla ya Ramadhani watu huwa hawana haramu. Wanajiachia, wako tayari kufanya lolote. Yaani mtu yuko tayari kufanya jambo lolote, hata kutembea uchi hadharani atatembea. Kama si ni kufanya zinaa atafanya, kama ni kulawiti atalawitiwa, kama ni kuiba ataiba. Yaani lengo apate dunia na yeye atishie. Lakini ikifika Ramadhani vyote hivyo ghaba anka alhadir, vyote vinaondoka hivyo. Sasa mabwana, kama Ramadhani ndio imefanya hivyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ametuletea Ramadhani. Sasa namalizia hotuba yangu. Mabwana, hii ilikuwa kuna kanuni inasema man dhaqa arafa wa man arafa gharafa. Yani kanuni inasema hivi, mtu akionja huwa anajua ladha ya kile alichokionja, na akisha kijua, kama ni maji unachota mengi unaondoka nayo, kama ni juisi unachukua nyingi unaondoka nayo, kama ni karanga umeshaonjeshwa mbili tatu unanunua sasa 500 ama za 1000, unaambia nifungie bwana. Kama chochote ukishakionja ukajua ladha yake, huwa ni kubeba kwa wingi zaidi kuliko ulivyoonja. Yaani kuonja ni kidogo, unachokichukua huwa kinakuwa ni kingi. Sisi ndani ya siku 25 tumeonja yote hayo niliyosema. Tumeonja yote hayo niliyosema. Sasa tuchoteni. Yaani kila mtu achote kwa kiwango cha chombo chake. Kila mtu achote kwa kiwango cha ndoo ama pipa ama jaba ama kwa kiwango chake kila mtu achote. Tayari tumeshaonja yaliyomo ndani ya Ramadhani na tumeona utamu wake, tumeona ladha yake, tumeona uzuri wake. Hakuna shaka tena ni kuchukua na kubeba kwenda kunufaika navyo mbele. Lakini ndani ya Ramadhani kuna faida. Ramadhani ina faida nyingi sana. Sasa basi, kwa kanuni ya faida duniani kote, ukifungua biashara ama ukafungua kampuni, ukafungua duka, ukafungua ofisi fulani, Ukiona ile ofisi, lile duka, ile kampuni, ile biashara inakuletea faida, uliingiza milioni, baada ya wiki inakuwa 1,200,000, 1,500,000. Hii biashara bwana nzuri bwana, inalipa bwana. Wapi bwana? Mimi bwana nachukua ngozi, nanunua ngozi kule machinjioni, napeleka hapa sehemu fulani, kuna fundi fundi hivi. Ukichukua ngozi ngapi unapata hivi? Bwana. Kwa hiyo ile biashara ya ngozi haitakuwa unachukua tena hapa. Utaongeza na Urambo, utafuatilia sio na huko wapi panaitwa Igunga, utaanza kufuatilia paka na wapi ili upate kwa wingi zaidi. Yaani biashara ikiwa na faida huwa haifungwi, badala yake unafungua na branch, unafungua na matawi. Kama ni kampuni inakuwa ilikuwa ya Tabora inakuwa kampuni ya kanda nzima ya magharibi, inakuwa kampuni ya nchi, na wakati fulani inakuwa kampuni ya dunia nzima. Yaani kawaida ya faida ni kuongeza. Sisi mabwana tumepata faida ndani ya Ramadhani. Tumepata faida zilizozitaja nyingi. Wenye wake zao hawajaziniwa, wenye waume zao hawajatoka kwenye majumba madogo, wenye kuibiwa hawajaibiwa, wenye kurogwa hawajarogwa, wenye kutukanwa hawajatukanwa, wenye kufukuzwa na kutapeliwa hawajatapeliwa, kila mtu aliyekuwa afanyiwe mabaya hajafanyiwa. Hiyo ni faida tumeipata kwa Ramadhani. Ili duka tusilifunge mabwana, ili duka, hii biashara isifungwe. Ni maajabu ya dunia, mtu biashara inayokupa faida alafu ufunge duka, ufunge mlango, uifunge kampuni, uache kuifanya. Haipo duniani. Biashara zote ukipata faida unang'ang'ania. Tung'ang'anie mambo ya Mungu, tumng'ang'anie Mwenyezi Mungu, tumshike, tumuume kwa magego, tutapona kwa mengi, na haya ni miongoni mwayo. Ya jamaa, ndugu zangu, siku hizi tulizonazo saa 7 maskini saa 8 tena tumechelewa leo kwa makusudi kabisa, watu hawaji msikitini. Mabwana, kuna zakatul fitri, kuna Lailatul Qadri, kuna maandalizi ya sikukuu. Haya yote yanatakiwa myajue kwa pamoja leo. Mnayajua individual, kila mtu anayajua kwa namna yake. Leo mtakiwa myajue kwa pamoja. Insha Allah, baada ya khutba na sala tutawakumbusha baadhi ya mambo ya zakawat, zaka itakuwaje, na hata Lailatul Qadri na mengine ambayo ni muhimu kwa siku zilizobakia kwa watu wenye kujitambua wayafanye, wayaishi, na insha Allah Mwenyezi Mungu hatumdhulumu mtu kwa juhudi yake yoyote atakayoifanya. Usikum bisalati ala sahibi taj al-miraj faqad amara Allah subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا ربنا يا مفرق القرآن ويا منزل الفرقان خالق الإنسان عالم السر والإعلان، أعنا اللهم يا ربنا على ما بقي من صيام شهر رمضان. أعنا اللهم يا ربنا على ما بقي من صيام شهر رمضان. أعنا اللهم يا ربنا على ما بقي من صيام شهر رمضان. أعنا اللهم فيه وفي غيره على الصلاة والصيام وصدقة وعلى قيام الليل وعلى ليلة القدر والتلاوة القرآن. اللهم تقبل منا كما قبلت من عبادك الصالحين إنك كريم عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك ربنا من النار وما يقرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.